Wa min salati al-layli, na miongoni mwa sala za usiku, alwitru, ni witri. Aqalluhu rak'atun, uchache wake ni rakaa moja tu. Wa aktharuhu 11 rak'atan, na wingi wake ni rakaa 11. Uchache rakaa moja, wingi rakaa 11. Ukitaka kuswali wingi zaidi mpaka rakaa 11. Fayutiru bi rak'atin mufrada, ataswali witri kwa rakaa moja iliyopweke. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahabba an yutir biwahidatin falyaf'al, anayetaka kuswali witri kwa rakaa moja tu na afanye. Rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i. Hadithi imepokea Imamu Abu Daud na An-Nasa'i katika sunani zao. Wayutiru bi thalathin, na ataswali witri vile vile kwa rakaa tatu. Yani ukitaka kuswali rakaa tatu pia waswali. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an yutira bi thalathin falyaf'al, anayetaka kuswali witri kwa rakaa tatu na afanye. Rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i. Hadithi hiyo amepokea Abu Daud na An-Nasa'i. Sasa utaswali vipi hizi rakaa tatu za witri? Fa in ahabba saradaha bisalamin wahid, kwa sababu kuna njia mbili. Akipenda atazifululiza kwa kutoa salamu moja tu. Utasimama utaswali raka ya kwanza, ukishamaliza raka ya kwanza, raka ya pili, hutakaa kwenye raka ya pili, utaendelea, utasimama raka ya tatu, mwisho utatoa salamu. Lima rawa at-Tahawi, kwa sababu ile hadithi aliyopokea al-Imam at-Tahawi katika Sharh Maani al-Athar, anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu autara bi thalathi rak'atin, aliswali witri kwa rakaa tatu, lam yusallim illa fi akhirihin, hakutoa salamu illa mwisho wao, katika mwisho rakaa ya mwisho. Hii ni sura ya kwanza katika kuswali zile rakaa tatu. Waswali rakaa zote tatu, wakaa tahiyatu kwenye rakaa ya mwisho. Hii ni sura ya kwanza. Wa in ahabba salla rak'ataini wa sallam, na akipenda ataswali rakaa mbili kisha atatoa salamu. Thumma salla thalitha, kisha ataiswali rakaa ya tatu, yani rakaa ya tatu moja, swali rakaa mbili watoa salamu, alafu waswali rakaa moja, witri. Sawa. Kwa hiyo sura zake ni hizi mbili, na haiswaliwi kama maghrib. Ni kweli ni rakaa tatu, lakini sio kama salatul maghrib. Kama salatul maghrib waswali rakaa mbili, kwenye rakaa ya pili wakaa tashahud, alafu wasimama rakaa ya tatu wakaa tena tashahud. Kwa hiyo kuna tahiyatu mbili katika rakaa hizi tatu. Ama katika swala ya witri hakuna hivyo. Kwa hiyo inatofautiana na swala ya maghrib katika tashahud, yani katika tahiyat. Hii unaweza ukaswali rakaa zote tatu, tashahudi ikakaa mwisho, attahiyatu ukakaa mwisho kabisa. Au unaweza ukaswali rakaa zote tatu, lakini rakaa mbili ukatoa salamu kisha ukamalizia rakaa moja. Nadhani limeeleweka hili. Hii ya kuswali rakaa mbili na kutoa salamu kisha uswali rakaa ya tatu ni kwa ile hadithi ambayo lima rawa al-Bukhari, ni kwa ile hadithi aliyopokea al-Bukhari an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, annahu kana yusallam, sawa sawa, kana yusallim baina ar-rak'atayn war-rak'a fi al-witri, alikuwa akitoa salamu baina ya rakaa mbili na baina ya rakaa moja katika witri, hatta kana ya'muru bi ba'dhi hajatihi, yani kwa maana yusallam kwani kuja kwa sigha hiyo yusallam, yusallim kwa majhul ma'lum majhul, panatolewa salamu baina rak'ataini, baina rakaa mbili, warak'ati na rakaa moja, fil witri, katika witri, hatta kana ya'muru bi ba'dhi hajatihi, mpaka alikuwa anaamrisha baadhi ya haja zake, kwa maana kwamba alikuwa ni rakaa mbili, ni salamu mbili zinazotenganishwa. Wayutiru bi khamsin, na uswali witri kwa rakaa tano, fayasruduha jami'an, kisha anazifululiza zote. La yajlisu wala yusallimu illa fi akhirihin, Hakai wala hatoi salamu isipokuwa mwisho wake. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al. Ile hadithi iliyotangulia ambayo akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 13 rak'atan. Imepokewa kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaswali usiku rakaa 13, yutiru min dhalika bi khamsin, akiswali witri katika hizo 13 kwa rakaa 5. Kwa maana ataswali rakaa 8 kisha zile 5 zinakuwa ni za witri. La yajlisu fi shay'in minhun, hakai katika kitu chochote katika hizo rakaa 5, illa fi akhirihinna, isipokuwa mwisho wake. Muttafaqun alayhi. Wa yutiru bi sab'in, na ataswali vile vile witri kwa rakaa 7, kwa sababu tumesema 1, 3, 5, 7, 9, 11 inawezekana. Sasa ukiwa waswali witri rakaa 7 wafanyaje? Fayasruduha kal khams, atazifululiza hizo rakaa 7 kama vile alivyozifululiza rakaa 5. Liqauli Ummi Salama radhiyallahu anha, wa qawli ya Ummu Salama Ummu almu'minina Ummu Salama radhiyallahu anha amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yutiru bi sab'in, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali witri kwa rakaa 7, wa bi khamsin, na kwa rakaa 5, la yafsilu bainahunna bisalamin wala kalam, hapambanui baina hizo rakaa 7 kwa salamu wala kwa maneno. Rawahu Ahmad wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Wa yutiru bi tis'in fayasruduha, kadhalika ataswali witri kwa rakaa 9 atazifululiza. La yajlisu illa fi thamina, hatakaa isipokuwa katika rakaa ya 8. Fayaqra'u at-tashahuda wa yad'u, atasoma tashahud na ataomba dua. Thumma yaqum, kisha atasimama, wala yusallimu, wala hatatoa salamu. Fayusalli at-tasi'a, kisha ataswali rakaa ya 9. Wayatashahadu wayad'u wa yusallim, na atasoma tashahud na ataomba dua kisha atatoa salamu. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha fi witri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya hadithi ya Aisha radhiyallahu anha kuhusu witri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat, amesema Bibi Aisha radhiyallahu anha, amesemaje? Kana yusalli 9 rak'atin, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali rakaa 9. La yajlisu fiha illa fi thamina, hakai katika hizo rakaa isipokuwa katika rakaa ya 8. Fayadhkuru Allah wa yahmaduhu wa yad'uhu, anamdhukuru Allah, anamuhimidi, anamuomba. Thumma yanhadhu, kisha anavumburuka na anasimama. Kwa maana at-tahiyatu lillahi was-salawat mpaka mwisho. Wala yusallimu, na wala hatoi salamu. Thumma yaqumu fayusalli at-tasi'a, kisha anasimama anaswali rakaa ya 9. Thumma yaq'udu fayadhkuru Allah wa yahmadu, kisha anakaa anamdhukuru Allah, anamuhimidi, wayaduuhu, na anamuomba. Thumma yusallim tasliman yusmi'una, kisha anatoa salamu kwa salamu ambayo anatusikilizisha, tutasikia assalamu alaykum wa rahmatullah. Alhaditha, kamilisha hadithi. Akisema alhaditha ni maf'ulun bihi li fi'lin mahdhuf taqdiruhu akmil alhaditha, lianna alhaditha ma zal, yani hadithi inaendelea. Akisema hadithun, kwa maana hadithi imekamilika, anasema hadha hadithun, itakuwa ni khabari ya mubtada mahdhuf. Lakini hapa amesema alhaditha, kamilisha hadithi. Rawahu Ahmad wa Muslim, sawa sawa, rawahu Ahmad wa An-Nasa'i, sio kwani imekujaje Muslim. Wa yusalli 11 rak'atan, na pia ataswali rakaa 11. Fa in ahabba sallama min kulli rak'atayn, akipenda atatoa salamu katika kila rakaa mbili. Wa autara biwahida, na ataswali witri kwa rakaa moja. Lihadithi Aisha, kwa sababu ile hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yusalli Ma baina an yafragha min salati al-isha'i, anaswali wakati ule uliokuwa baina ya swala, ma ule wakati ambao baina an yafragha min salati al-isha'i, baina ya kumaliza swala ya isha ila alfajri, mpaka alfajiri. Kwenye kitambo hiki kutoka kumaliza salatu al-isha mpaka alfajiri anaswali 11 rak'atan, rakaa 11. Yusallimu baina kulli rak'atayn, anatoa salamu baina ya kila rakaa mbili. Wa yutiru biwahidatin, na anawasali witri kwa rakaa moja. Alhadith, kamilisha hadithi. Rawahu aljamaatu illa at-Tirmidhi, yani al-Bukhari, Muslim, Abu Daud, An-Nasa'i, Ibn Majah, isipokuwa Tirmidhi peke yake hakuitaja hadithi hii. Wa in ahabba salla arba'a thumma arba'a thumma thalatha, na akipenda ataswali rakaa nne kisha rakaa nne kisha rakaa tatu. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli arba'a, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali rakaa nne. Inawezekana kwa salamu moja na inawezekana pia kwa salamu mbili. Fala tasal an husnihin, basi usiulize kuhusiana uzuri wake, ni nzuri kabisa hizo rakaa nne. Wa tulihinna, na urefu wake, zilikuwa ndefu. Thumma yusalli, kwa sababu aswali peke yake. Thumma yusalli arba'a, kisha anaswali tena rakaa nne. Fala tasal an husnihinna wa tulihin, basi usiulizie kuhusiana uzuri wake na urefu wake. Thumma yusalli thalatha, kisha anaswali rakaa tatu. Muttafaqun alayhi. Kwa ni jambo limethibiti. Hii tanawu, mara hivi, mara yaswaliwa hivi, mara rakaa hizi, yote ni mtu achague kile ambacho kimekuwa chepesi kwake. Chagua namna unayotaka. Nataka mimi nataka swali rakaa moja, haya swali. Nataka swali rakaa tatu, niziunganishe zote, haya swali. Tatu, nitoe ni swali mbili alafu nitoe salamu alafu ni swali moja, haya swali. Ili mradi usilete udhuru. Unataka kusimama, simama. Ah, siwezi kusimama, nataka kukaa, haya kaa. Maadamu ni swala ya sunna. Umefahamu? Wasardu al-khamsi was-sab'i wat-tis'i, na kuzifululiza zile rakaa 5, 7 na 9, inma yakunu fima idha salla wahdahu, hakika hapana vingine, hilo litakuwa pale atakaposwali hali ya kuwa peke yake, au bijama'atin mahsurin ikhtaru dhalik, au kwa jamaa yenye kudhibitiwa waliochagua hilo. Unapokuwa swali peke yako ndio unaweza kufanya hivi, ukazunganisha rakaa 5 zote, kisomo kirefu. Mfano rakaa ya kwanza usoma Baqara, raka ya pili Ala Imran, raka ya tatu An-Nisa, raka ya nne Maida, kisha ukatoa salamu. Hiyo shauri yako, kwa sababu swali peke yako. Ukitaka nusu yake labda usoma aya 100 100, pia sio mbaya, hiyo ni juu yako, kwa sababu swali peke yako. Au pengine labda mko kambini, porini huko au wapi, vijana wenyewe mmekutana, mna jambo lenu la pamoja, mmeafikiana bana tuswali hivi, basi mnaweza mkaswali vile ambavyo mmeafikiana. Au wanafunzi mko boarding, mkaamua kwamba tuswali swala yenye urefu huu na nyote mwaweza kuhimili, ndio jamaa ambaye mahsurin. Ama kama kuna watu wengine wanyonge, wadhaifu wanaokuja msikitini, msikiti ni wa watu wote, sio watu maalumu, basi kuna haja ya kuangalia wale wanyonge, kuangalia hali zote mbili, kuangalia hawa na hawa, mwenda na utaratibu ambao wajua kwamba hawa hawatadhurika, wale wanyonge yani. Sawa. Kwa hiyo ni vizuri ukaswali rakaa kama ni witri, ukaziswali rakaa mbili mbili, kisha ya mwisho ukaitoa kwa swali moja, au ukaswali zile za mwisho ukaziswali tatu kwa pamoja, kwa sababu ni nyepesi. Ukifanya hivyo watu wote wataweza. Amma almasajidu al'amma, ama misikiti ya watu wote, fal aula lilimami, iliyo bora kwa imamu, yusallima fi kulli rak'atayn, kutoa salamu katika kila rakaa mbili, li alla yashuqa ala nnasi, ili asije akawafanyia uzito watu, wa yurbaka niyatihim, na ili asije akazitatiza nia zao. Walianna dhalika aisaru lahum, na kwa sababu hilo ndio wepesi kwao. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayyukum amma an-nasa falyujiz, Na alishasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yeyote miongoni mwenu atakayewawilia watu imamu, atakayekuwa imamu kwa watu, atakayewaswalisha watu, ayyukum, yoyote katika nyinyi, amma nnas, atakayewaswalisha watu, yani akawa imamu, falyujiz, na afanye afupishe, fa inna min waraihi alkabira, kwa sababu kuna nyuma yake mtu mzima, wadhaifa, na dhaifu, pengine mgonjwa au mtoto mdogo, wa dhal haja, na mwenye haja, mwingine ana haja yake, amekuja amepita tu mara moja. Wewe fanya swala ndefu, hujulikane usoma kitu gani. La, usifanye namna hiyo, wala usifanye swala ya haraka haraka. Wa fi lafdhin fa idha salla wahda, na katika tamko jingine atakaposwali peke yake, falyusalli kaifa yashau, basi na aswali namna anavyotaka. Ukasimama mpaka alfajiri yaingia, shauri yako wewe mwenyewe, wasoma tu unyamazi. Waliannahu lam yunqal anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu pia, kwa sababu mambo yalivyo, haikunukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au tara bi ashabihi bihadhihi al-kayfiyya, aliwasalisha witri masahaba zake kwa namna hii. Wa inma kana yafalu dhalika fi salatihi wahdahu, na hakika hapana vingine alikuwa akilifanya hilo katika swala ya peke yake. Anaposwali hali ya kuwa peke yake alikuwa akifanya hivyo.